Hii menu hapa, hii kibofya hapa inatokea full screen, ukibofya hapa inapotea. Sawa. So tutaifanyaje hiyo? Okay, so tutafaa tuitengeze kwanza. So mbona yanisumbua hivi? So kumbuka tuitengeza kwa mobile peke yake, kisha tutaweka ma JavaScript kidogo tu tuibadilishe. Sawa, so tutaitengeza huku kwa juu huku. Tutaweza tukaweka tu hapa juu hapa, tukaweka nav, kisha class tuiweke absolute, alafu tuweke top 0 na left 0, kisha bg iwe black, alafu iwe width itachukua full, tuchukue width 100 VW, alafu na height pia 100 view height. Sasa hii, so tuangalie iko wapi, hatuioni. Alafu tuipe Z 10. So hiyo hapo tumeipata. So sijui mbona absolute haionekani. Waseme fixed ili sitoke kabisa. Ona? So hapa ndo menu yetu itakuwa hivyo. Sawa. So acha hapa niongeze class ya hidden. Okay. Acha tu inspect. So hii hapa, so ni hidden. Kisha tukitoa hiyo class ya hidden tuionyesha. So acha tu design tuimalize. So first of all tuko na hapa juu kidoti, tuko na x, alafu tuko na content hapa katikati. Okay, so ndani type mobile, type div ya kwanza ambayo itakuwa widthful, kisha text end. Kisha hapo mwisho tutaweka hii icon ya close. So tuje hapo tuangalie close hapo, copy hiyo tuipaste, kisha hapa ndani tuweke text white. So tuangalie design yetu. Oh, bado iko hidden, acha tutoe hiyo. Okay, so kuna text, right, text left, text right. Ukisha kuja huku mwanzo hii hapa cha tuipe padding around ya 4. Okay, Yako white sana. Shanga mbona wangu hayuko white. Acha tumpe font semi bold, alafu size tuiongeze kidogo, around 7 hapo. Okay. And yeah, mambo ndo yanavyofanyika hivi. Okay, so tuko na hiyo ya kwanza hiyo, and chengine, so tuanze hii part hii hapa. So acha tuichore hii part hapa, hiyo part. So kitu cha kwanza ndio hapo juu, tutaipa div, tuipe width full, tuipe height full, eh. Kisha baadaye tuipe mx auto. Hii mx auto inamaanisha vitu vitajiweka katikati. And haya, mx auto ta, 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 ta. Kisha tuipe flex call, and then tuseme justify center. Sawa. So kitu cha kwanza tuko nao ni menu. So kwa hivyo tuseme kama ni h5 menu, class itakuwa font bold, kisha uppercase. Yeah, so tuangalie kama tuko kwa right path. Ndio maja kuja katikati. So tuangalie after menu kuna hizi nini, so hizo tutaziweka katika UL, hiyo ni list, kisha ni link and then ni a tag. So tutazikopi tu hizi za hapa. Hata ningecopy hii tu, acha nitumie UL, alafu hizi tutazi enclose ndani ya li. Okay, so far so good. Sema text center inafaa ya line text katikati. Okay, good. Hii ni na homepage. Okay, so hiyo iko sawa. And Hiyo text XL tukiapa text 5XL. Okay, good. Kisha tutasema space y 4. Na kidogo kubwa sana, tuseme around 4 and okay. Kisha hapo chini tuko na hizi icons zetu hizi social links, kwa hivyo tuzikopi tu vile vile ziko. So right after hizo kuna hizi social links zetu ambazo ni flex. So hapa tutaseka justify center. Okay, good. So type margin y around 12. Alafu huyu heading tumpe margin y around 8 hapo. Okay, so far so good. Sasa ni kuwa tu zikuwe hapo katikati. Imekubali, but nimetumia some trick ya grid. Flex imekataa kabisa, so nikabadilisha nikaweka grid kisha place content center, ndio hizo zimekuja katikati. So far so good, so far so good. So tuko na our menu hapa. So issue ni kuwa tutaka tutengeze akiclick button twa feature aki nini hivyo. So tafute enough bar yetu hapa, wacha tuongeze hidden, ona hakuna. So tutaka iwe hivyo yani. So buttons tuko nazo ni hii. Wacha mwanzo tuipe ID, wacha tuipe mobile menu. Kisha tuko na button mbili, moja ya kuhide, moja ya kushow. Ya kuhide ni hii hapa, hii hapa. So wacha mwanzo tuipe cursor pointer, alafu tuipe ID ya hide. Hii itakuwa ya kuhide.
Kisha kuna ile nyingine ile hii hapa, after social links. Hope niyo iko sawa, ndio hii ambayo iko hidden kwa main. Sasa hii ndio ya show. So acha tuipe ID ya show button. Tuende katika JavaScript yetu. So tutaichukua hiyo const mobile menu, kitu cha kwanza mobile menu. Hii tutachukua na document dot get element by id. ID tulimpa ni mobile menu. So tuangalie hapo, hii hapa ndio ID tulimpa. So acha nitaicopy mara tatu. Number 1 tutataka show button, alafu pia tutataka hide button hivyo. So hide button ndo hii. So tutakopia ID, get element by ID. Hii ni hide button eh. Then hii nyingine ambayo tulikuwa huku chini hii hapa show button. Hii pia acha tumpe cursor pointer, lakini haina maana vile kwa sababu kwa mobile hauna cursor eh. Lakini just for the sake acha tuipe, alafu so tulisema tu tuacheza na ile ya hidden yani. Sasa so tutatengeneza function ya show menu. Show menu. So katika hii function ya show menu, so tutachukua hii mobile menu kisha dot style dot display. Hii display tutaweka nini? Block, si ndio? Je, tuangalie. Ndio hiyo sasa, hii haina kitu chochote. Then hide menu function nyingine hiyo sasa, hide menu tuweka opposite yake. So badala ya block tutasema none. None ni sawa na vile kusema kuandika hidden pale katika ne. So tuko na hizo functions mbili, so tutaziconnect na button. So tutasema show button, hiyo show button dot add event listener. Event gani tutataka tu listen kwa click. Tukiclick tutataka ifanye nini? Tutataka ifanye hiyo show menu hivyo, alafu hii tuipaste, tuibadilishe na hide button ambayo pia hapa tutasema hide menu. So that is it. Hii waona hii annotation tu jamani. Haya, ndio hiyo tushatengeza mobile menu yetu. Tuweza tukaweka transition kidogo hapo. Iko wapi? Kwa sababu hii ndio ya change, kwa hivyo tutasema transition, si transition, tutasema tayari hiyo is in out, alafu duration around hiyo 500, ndio tupate small effect hapo. Ina nini? So congratulations, tushamaliza hiyo. So site yetu so far iko complete, iko complete. Tuko na hiyo hii mobile view, desktop view ndo hii. So wewe mwenyewe waweza ukacheza nayo. So wengine mobile view wanaanza na mobile view alafu ndo wanaenda katika desktop view. In this case tumeanza desktop view.
Tukaenda mobile view. So ile ambayo wewe mwenyewe wa prefer yote sawa, bora tu make sure kuwa ziko tofauti kati ya mobile na desktop. Sawa, thank you for watching.